Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni siku nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe nikiwa hapa Chiko katika jengo la halmashauri ya wilaya Mafia. Pembeni yangu nipo na
Afisa ustawi
afisa ustawi wa jamii, atajitambulisha jina lake, lakini ametoka mkoa wa Dodoma. Tutazungumza naye, tuna kitu tunataka tuzungumze kwa muda kadhaa hapa katikati, miezi kadhaa imepita, kwenye magrupu ya WhatsApp na mengine mengine mengi, watu walikuwa wanatumiana message na picha ambazo zikionyesha watoto wawili waliotoka katika kisiwa cha Mafia, kata ya Kanga, wakieleza wametoka kijiji cha Bweni kupotea huko Dodoma, na yeye leo amewafikisha. Atajitambulisha jina lake na atazungumza. Karibu.
Naitwa Loveness Francis Misinzo, natokea mkoa wa Dodoma, halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, maana hawa watoto walipitia changamoto, walitokea mbele ya Dodoma karibu na Singida, walidandia lori. Walivyofika Kibaigwa wilaya ya Kongwa, lori lilipata shida, dereva wa lori akawashusha. Baada ya kuwashusha akawapeleka kituo cha polisi. Kituo cha polisi wakaniita mimi kama afisa ustawi wa jamii, nikaenda pale kesho yake, maana ilikuwa ni usiku. Nikaenda nikahoji watoto, watoto wakaelezea kwamba kuna bibi ambaye aliwachukua kutoka kwa mama yao Bweni Mafia. Baada ya kufika kule, alimdanganya mama yao kwamba anaenda kuwatunza na wataenda kusoma, lakini baada ya kufika kule ikawa ni tofauti. Watoto wale wakawa wanafanyishwa kazi za kuchunga na kwenda kulima, na pia alikuwa anawanyima chakula. Kwa hiyo watoto waliona ile ni changamoto kubwa, wakawa wanatamani kuondoka, lakini wanashindwa. Mama yao mkubwa alikuwa akipiga simu akitaka kuongea na watoto, bibi yule anakuwa yupo jirani. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kuelezea changamoto ambazo walikuwa wanapitia. Watoto wale wakaamua watoroke. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, baada ya polisi kuleta sisi kwetu ustawi wa jamii, tukafikisha hilo swala kwa mkurugenzi, tukatoa matangazo kwamba kweli hawa watoto kwao ni Mafia, na tunashukuru halmashauri ya wilaya Mafia na mkoa wa Pwani kwa kweli walitusaidia, tukafanikiwa kumjua mama yao mkubwa na akakubali, akaelezea historia yao yote. Na pia tunawashukuru Mungu, kuna shirika linaitwa SOS kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya wilaya ya Kongwa wakanisaidia kutupatia pesa kwa ajili ya kuwasafirisha watoto wao mpaka tumefika Mafia salama. Tunamshukuru Mungu, watoto wao nimewafikisha halmashauri, tunaenda kuwakabidhisha kwenye familia yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Imani. Mafia Imani, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
Hongera na asante sana kwa kuwasaidia watoto. Tuelezee hapa watoto wenyewe baada ya kuwapokea, hali zao zilikuwaje baada ya kuwaona kwenye lori ambalo lilipata hitilafu?
Okay, sawa. Kwa kweli wale watoto walilia sana, maana tulikuwa tunawahoji, tunawauliza imekuwaje, wanabaki wanalia. Nyie mlikuwa mnaenda wapi? Tunaenda Mafia. Mlikuwa mnajua ile lori kama linaenda Mafia? Hapana. Tumewahoji vipi mlipotoka, wamekataa kutuambia, yani wamekataa kabisa kutuambia walipotoka. Wenyewe walikuwa wanasema wanataka tu wafike Mafia kwa mama yao. Walikuwa wanalia tu, wanalia, wanalia. Kwa hiyo tukawachukua kama halmashauri tukaenda kuwahifadhi. Kuna sehemu ambazo watoto wetu ambao wanapata changamoto hasa ambao wametokea katika mazingira hatarishi, tunawaweka pale. Tukishapata familia zao tunaenda tunawaunganisha na pia tunawafuatilia. Tutahakikisha watoto hawa wanaenda kuanza shule, maana walikuwa wasomi na hawajawahi kusoma.
Na tuzungumze hapo, umezungumza kuhusiana na bibi aliyewachukua kwenda nao. Vipi huyo bibi amepatikana? Maanake bila shaka mamake alikuwa anafahamiana naye mpaka akawaruhusu watoto kwenda kwake.
Sasa yule bibi imekuwa ni changamoto, ni ndugu wa mbali na yule mama ameogopa kabisa kumtaja. Amesema kwamba akimtaja ndugu wote watamtenga.
Kwa hiyo sasa yani tumeona tudili na watoto, sisi tuwasaidie watoto maana ni taifa la kesho.
Angalizo kwa wazazi.
Angalizo langu kwa wazazi, nilikuwa naomba tusiwaamini ndugu, tusiwaamini, na hata kama ukimwachia mtoto hakikisha unamtembelea ili kuweza kujua mazingira yale mtoto ambayo anaishi na changamoto ambazo anapitia. Maana watoto ni wana changamoto sana, maana hawana wazazi, hawana mama mzazi wala baba mzazi. Kwa hiyo yule ni mama mkubwa na analea na ndugu zao wengine. Ndio maana yule ndugu alisema amsaidia watoto wawili.
Basi tufanye tumeishia hapa, watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Kwa upande wako madam, tukushukuru sana kwa mapambano kutoka Kibaigwa mpaka kuwafikisha katika wilaya ya Mafia. Yawezekana Mafia ndio mara yako ya kwanza na wao ndio wamekuleta. La kumalizia na kuzungumza wanaokuangalia.
Asante, nashukuru sana kwa kweli. Mafia nilikuwa sijawahi kufika, ni mara yangu kufika na nimepokelewa vizuri na uongozi wa halmashauri ya Mafia. Wamewafurahia watoto, wameshukuru sana, wameshukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa moyo huo wa upendo wa kuwafikisha watoto mahali hapa.
Asante. Basi hatuna la ziada, ni watoto hatuwezi kufanya nao mahojiano kwa sababu zilizo hapa na pale, kuchoka na mengineyo, lakini bila shaka ameelezea jinsi watoto walivyokuwa wanakumbana na changamoto na sasa wamefika Mafia na wako salama. Aminini hilo na asanteni. Asante.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka.